Mzazi, kulea ni zaidi ya kuprovide. Kumlea mtoto ni zaidi ya kumlipia ada, ni zaidi ya kumpatia mahitaji yake. Kumlea mtoto ni kuunganika naye hasa na hatima ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Kwa hiyo kitu kimojawapo kinaua ndoto za watoto na uwezo wao ni kuwachagulia ndoto zao. Nne, kinachoua kingine ni kitu kinaitwa blind obedience, kuwalazimisha kutii bila kuelewa wanatii kwa ajili gani. Ukali uliopitiliza, hawapati muda wa kujieleza, hawaruhusiwi kuuliza maswali. Anasema mimi nimesema. Hii inawajengea vitu viwili vibaya kwenye maisha yao. Cha kwanza, inawafanya wana feel powerless, wanajiona hawana nguvu, kwa sababu kama mzazi wangu hawezi kunisikiliza, nani mwingine kule duniani anaweza kunisikiliza? Kama mzazi wangu hawezi kunipa nafasi, hawezi kufeel maumivu yangu, nani mwingine kule duniani anaweza kufeel maumivu yangu? Kwa hiyo inawatengenezea hali ya kujiona wao wako powerless, hawana nguvu. Lakini cha pili, inawafanya wanakuwa passive, hawezi kujitetea. Hii ndio inatengeneza watu wale ambao hata wakionewa unashangaa, hawezi kusema wanaonewa, hawezi kutetea haki zao, hawezi kusimamia mambo wanayoyaamini, kwa sababu wamezoeshwa wao kila kinachosemwa na mtu ambaye ni authority figure kwenye maisha yake anatakiwa aseme ndio. Unajua, moja ya sifa ya mtoto ni kitu kinaitwa imagination, na kitu cha kwanza kinauawa kwenye familia na wakati mwingine hata katika mazingira ya shule ni kitu kinaitwa imagination, creativity. Ndio maana mtoto ni rahisi akamwambia baba, ukirudi kutoka ofisini niletee ndege, nataka kuendesha ndege, au naomba uje na gari yangu, kwa sababu tengeneza kutokuwezekana. Anaambia mwanangu, sisi familia yetu ni maskini, hauwezi hicho kitu, chagua kitu kingine. Mwanangu, hiki kitu hata mimi nilijaribu nikashindwa, hakiwezekani. Unapomtengenezea mtoto impossibility, unamaanisha kwamba unaua uwezo wake wa ndani, kwa sababu kumbuka, wewe ndio authority figure ya kwanza anayoiamini katika maisha yake. Utafiti uliofanywa kwa watoto ulionekana kwamba mtoto anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 anakuwa ameambiwa neno huwezi, hapana au acha mara 40,000, na anakuwa ameambiwa neno ndio au unaweza mara 5,000 tu. Maana yake anakuwa ameambiwa neno negative mara 8 zaidi yalivyoambiwa neno positive. Na wengine wazazi wanazungumza zaidi ya hii mara 40,000. Unaweza kuzungumza hata mara 100,000 ndani ya umri mtoto wa miaka 5. Sasa imagine hii inafanya kitu kinaitwa mind programming. Kuna program kwenye maisha ya mtoto kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi. Wewe kumbuka tu katika maisha yako, ni lini umekaa na mtoto wako ukamzungumzisha maneno positive? Ukamwambia mwanangu, kwa ninavyokuona wewe, kuna siku utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Lini umemwambia hayo maneno? Au hata kumbuka wewe lini wazazi wako waliwahi kukuambia? Sasa inawezekana yakaonekana ni vitu vya kawaida, lakini psychology inazungumza kirahisi sana kwamba nikikwambia neno moja negative, nahitaji kukwambia mara 17 positive ili angalau uanze kuamini kwamba nilichokuambia mwanzoni kinaweza kubadilika. Haya mambo matano yanaua uwezo wa watu wengi. Inawezekana hata baadhi yetu tulioko hapa yametokea kwenye maisha yetu na yameua uwezo wetu wa kujiamini na kuwa vile tunavyotaka. So, vitu gani unaweza kufanya vya kukuza uwezo wa mtoto wako? Cha kwanza, appreciate their efforts. Appreciate their efforts. Thamini kila hatua wanayoichukua au kuifanya kwenye maisha yao. Kwa maneno mengine, usiappreciate tu matokeo ya juhudi zao, appreciate zile juhudi ambazo wanazifanya. Kwa maana yake, ninachojaribu kusema ni kama mtoto anapoanza kutembea, akitembea akianguka, hauanzi kumwambia kwa sababu umeanguka hauwezi kutembea tena kwenye maisha yako. Hapana. Akitembea hatua mbili tunampigia makofi, unamwambia hongera sana. The same way inatakiwa iwe pia kwenye maisha yake mengine ya kawaida, kwenye masomo yake, akifanya kitu nyumbani, ametandika kitanda. Learn to appreciate your kid. Moja ya kitu ni deficiency sana kwenye emotion za wanadamu sasa hivi ni kwamba watu hawa appreciated. Yaani mtu anaweza akamaliza hata wiki mbili hajawa appreciated na mtu yote yule, sio mwenzi wake, Sio jirani yake, sio kazini kwake. No one has ever said a word kwamba labda you look good, umependeza leo, au hongera kwa kazi nzuri. Watu wana deficiency hiyo. Sasa ile inatengeneza hali ya kujiona kwamba wewe si wa thamani kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuthamini efforts za mtoto anazozichukua. Usisubiri afanye kitu kikubwa sana au alete matokeo makubwa sana. Mtoto uwezo wake bado ni mdogo. Chochote anachokifanya ambacho it's worth of praise, mfanyie. Na ukimwambia hivyo unamtengenezea positive reinforcement. Anaamini kwamba kama mama yangu ananithamini, kama baba yangu ananithamini, kama ndugu zangu wananithamini, that means I'm an important person. Chuo kikuu cha Dale Carnegie nchini Marekani walifanya kufanya utafiti wakauliza, what is the most important emotional need of a human being? Mwanadamu kihisia, hitaji lake la msingi ni nini? Wengine wakasema kupendwa, wengine wakasema hivyo ku appreciate na kila kitu. Lakini walivyofanya ule utafiti wao baadaye wakaconclude kwamba uhitaji mkubwa wa mwanadamu yoyote duniani wa kihisia ni kufeel significant, ni kuonyeshwa yeye ni wa muhimu. Ndio maana maumivu ya kuwa ignored, maumivu ya kupuuzwa yanafanana na maumivu ya mtu kukukata kisu. Ndio maana mtu akikupuuza unakasirika sana, kwa sababu mmoja uhitaji wako kama mwanadamu ni kufeel significant. Sasa mfanye mtoto apate hizo hisia kutokea ndani kwako, kwa sababu asipozipata ndani kwako, akizipata nje ya nyumba yako, atawaheshimu, atawathamini na kuwasikiliza walioko nje ya nyumba yako kuliko wewe pale ndani, kwa sababu ni hitaji lake la kawaida. Jambo la pili unaweza kulifanya, waruhusu kutatua matatizo yao. Allow them to solve their problem. Sasa hivi moja ya changamoto tulionayo ni kuwa na kizazi ambacho kiko over dependence. Hawawezi kujisimamia, hawawezi kufanya mambo yao wenyewe, na mara nyingine tunatafsiri kwamba huo ndio upendo. Kama mzazi, process mojawapo ya mtoto kukua ni kufanya baadhi ya vitu ambavyo vitamsaidia kujenga misuli ya maisha yake. Kwa hiyo usiwe overprotective, usimlinde kiwango ambacho anashindwa kutengeneza baadhi ya vitu vya msingi vya kumsaidia katika maisha yake.